Yes, klabu ya Kitayosce tayari imeshapanda daraja kushiriki ligi kuu ya kandanda ya NBC msimu unaokuja 2023 2024, wakipanda kama timu iliyoshika nafasi ya pili kwenye ligi daraja la kwanza ambayo inaitwa Championship. Na klabu ya Kitayosce kutoka Tabora ambayo kimsingi itakwenda kutumia jina la Tabora United tayari imeshaanza maandalizi ya kwenda kucheza michezo ya ligi kuu msimu unaokuja, unaweza kusema hivyo, hasa katika namna ambavyo wanakwenda kukiboresha kikosi chao kwa ajili ya msimu unaokuja. Achilia story ambazo zinaendelea hivi sasa na hoja pia ambazo zinaendelea hivi sasa kuhusiana na wao pengine walistahili kunyang'anywa pointi ama kushushwa daraja kutokana na viongozi, kwa maana kiongozi wake namzungumzia Yusuf Kitumbo kukutwa na hatia ya upangaji matokeo, lakini pia kocha Ulimboka Mwakingwe ambaye pia alikutwa katika sakata kama hili. Lakini mbali na yote ni kwamba tayari Kitayosce ameshapanda daraja na kinachofanyika hivi sasa ni wao kupambana kuona namna gani ambavyo wanaweza kupambania jambo, kupambania nafasi yao ya ligi kuu na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba wanatabora wanaipata burudani ambayo kimsingi walikosa pia kwa kitambo kirefu kushuhudia timu ya ligi kuu kutoka pale Tabora. Sasa na kusogezea taarifa ya maboresho ya kikosi cha Kitayosce ama Tabora United hivi sasa, cha kufanya ni kuwa na sisi kwa kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media ili endelee kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu hizi za kimichezo. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, na taarifa kuhusu hasa Kitayosce Tabora United ni kwamba wameshadhamiria na wapo katika mpango wa kumsajili mshambuliaji wa EF, nyota zamani pia wa kikosi cha Young Africans Yacouba Sogne. Lakini pia mbali na mchezaji huyo wana mpango pia wa kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Young Africans ambaye aliwika kweli kweli kipindi anacheza na kina Ibrahim Ajibu Migomba Kadabra, namzungumzia Heritier Ebeneza Makambo. Na lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao kwa ajili ya kushiriki ligi kuu msimu unaokuja na kuleta ushindani kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu msimu ujao 2023 2024 itakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania, ligi ya NBC. Sasa wakati huo Kitayosce akiwa wanaonyesha nia ya kuhitaji huduma ya washambuliaji yao Yacouba Sogne na Heritier Ebeneza Makambo ambao wote walishacheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Bado kuna taarifa na nia ya dhati ya Kitayosce kuhitaji kupata huduma ya mlinzi. Unamzungumzia mlinzi wakati wa klabu ya Kagera Sugar, raia wa Ghana Steven Duah. Kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaboresha katika eneo hilo pia la beki wa katikati na kuwa na ukuta mgumu wa kwenda kushindana katika ligi kuu ya hapa nyumbani Tanzania. Tunafahamu kwamba walikuwa na wachezaji pia muhimu wazuri ambao wameonyesha kile ambacho wamekuwa nacho. Kuna nyota kama Ngoi wa Ngoi amekuwa na wakati bora sana msimu huu, na kuongezeka kwa washambuliaji hawa Yacouba Sogne kama watapata nafasi ya kuwasajili ama pengine Heritier Ebeneza Makambo, inawezekana ikaongeza chachu kwa namna moja ama nyingine. Na wao Kitayosce kwa maana Tabora United wamepanda ligi kuu pamoja na JKT Tanzania ambayo yenyewe ilikuwa kinara katika zile harakati za kupanda kwenda ligi kuu ya NBC. Lakini katibu mkuu wa timu hiyo Adam Simba amesema wanataka kuwasajili Yacouba Sogne, Steven Duah na Heritier Ebeneza Makambo ambao yeye anaamini kwamba watawasaidia kwenye ligi ya Tanzania kwa msimu unaokuja. Na mnukuu anasema kwamba kuhusu wachezaji hao bado hatuja saini nao mikataba kwa kuwa tunasubiri michezo ya ligi kuu imalizike na dirisha la usajili lifunguliwe tukamilishe usajili. Ukiachana na wachezaji hao, tutasajili wachezaji wengine wakubwa wa ndani na nje ya nchi, na lengo letu likiwa ni kuhakikisha tunakuwa washindani wa ligi kuu msimu ujao na si washiriki kama ambavyo timu nyingi zimekuwa zikipanda na mwisho wa siku kuonekana kama washiriki. Lakini pia katika hatua nyingine, kiongozi amewataka pia mashabiki wa Kitayosce Tabora United na watu wa Tabora kwa ujumla kutokuwa na mashaka kuhusu timu yao kutokana na mipango walionayo kuelekea msimu ujao wa ligi ya NBC. Kitayosce pia ambayo inajulikana kama Tabora United imepanda ligi kuu Tanzania bara msimu huu mara baada ya kumaliza nafasi ya pili ikiwa na alama 60, alama tatu nyuma ya kinara JKT Tanzania na alama moja Juu ya aliyemaliza nafasi ya tatu klabu ya Pamba, TP Lindanda, Pamba akimaliza na alama zake 59. Kwa hiyo tayari wameshajiweka safi, wanaangalia namna kuweza kuboresha kikosi kwa ajili ya msimu unaokuja. Hapo wanaweza wakawa na msimu bora kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania. Asante, wakati mwema.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755864475 au simu namba 0786652514. Yazidi Hardware, experience more.